People are asking, where is the mortuary? Where are the roads? Where are the promotion of ECD teachers? Where are the medicine in our hospitals? Where are these cost projects that are being told? Where is this mass grave that has come out in the report? That is what I'm advocating as a young man of this great county, Nandi. In the great spirit of Koitalel Arap Samoei, I'm here to say we are not going to retreat by fire and by force. We are going to stand with our people because time has come for our people to be freed.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa na seneta wa Nandi County Samson Cherargei akishirikiana na vijana wa Gen Z, siku ya leo watakuwa wanafanya maandamano ya amani pale Nandi County ili kumng'atua mamlakani yule gavana wa Nandi Stephen Sang pamoja na wenzake ambao ni wafisadi, ambao badala ya kufanyia wananchi kazi wameanza kujinufaisha na zile pesa ambazo zingewasaidia wananchi. Kwa sababu mtazamaji wangu, bado kule hakuna barabara nzuri, hospitalini hakuna madawa, na ile hali kila mwaka kuna pesa ambazo huwa zinatolewa kwa ajili ya kufanya mambo kama yale pale kwenye county level. Na sasa wakiongozwa na huyu seneta wa Nandi County Samson Cherargei, vijana wa Gen Z siku ya leo watajitokeza kwa wingi ili kuandamana mpaka kwenye ofisi ya county governor ambaye ndio huyu Stephen Sang, wakiwa na nia ya kumfurusha akiwa na wale maministers wake, wale macommissioners, county commissioners wote, kwa sababu wamekuwa wafisadi kiwango ya kwamba hakuna maendeleo ambayo yanaendelea kushuhudiwa pale kwenye kaunti ya Nandi. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya kutoka pale Nandi County ambao wanalalamika kuhusiana na ukosefu wa maendeleo pale Nandi County, na ndio manake wameamua kuingia kwenye maandamano ili kumng'atua Governor Sang kwa sababu hafanyi kazi kama vile ambavyo alichaguliwa aweze kuwafanyia wananchi wa Nandi County kazi. Na kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment.
In the previous days, we've been advocating for the rights and transparency for our people. Today we've gathered here at Nandi County Assembly so that we see the chairman of Ad hoc Committee, Mr. Matata, tabling the motion before the House. That is what we've come for. It is a non-violent assembly. It is indeed with line with our constitution, the right of picketing and assembling, because it is encarved in our constitution. As a great people of Nandi County today, we are here in solidarity with our MCAs. It is unfortunate. Now, as I'm speaking to you, members of Fourth Estate, I've been called by the DCIO in charge of Nandi Central to write a report, which I don't know I've been called over what issue. I'm ready myself to go before him and write a report so that I'll be able to tell him what has transpired over the times, because our people are asking, where is the mortuary? Where are the roads? Where are the promotion of ECD teachers? Where are the medicine in our hospitals? Where are these cost projects that are being told? Where is this mass grave that has come out in the report? That is what I'm advocating as a young man of this great county, Nandi. In the great spirit of Koitalel Arap Samoei, I'm here to say we are not going to retreat by fire and by force. We are going to stand with our people because time has come for our people to be freed. That is the message I'm leaving to our people and the members of Fourth Estate. I call upon our people tomorrow to gather here in numbers so that we express our dissatisfaction to what is going on in Nandi. I want to warn His Excellency Governor Sang, this issue of paying some goons so to intimidate our people, we have come of age. We are not going to give in to blackmails and threats. Time has come for our people to be freed.
Forthwith. We are calling upon the county commandant of police, the county criminal investigation officer, the county commissioner of Nandi, and all security apparatus. Yesterday, they advised us after we obtained our permit, or our permit to peacefully picket and assemble. And they gave us an advice that we should not picket because Because some of the officers are manning examinations. This is what we want to tell the people of Nandi. Article 37 of the Constitution gives us a right to picket and assemble, and there is no day examinations or planning of infiltration of those demonstrations will suspend Article 37 of the Constitution. Therefore, we are calling upon the people of Nandi to come out in large numbers tomorrow and express themselves and show solidarity to the ad hoc report so that this report can be implemented for the posterity of this county. That is all what I have. Maybe I can just add to Governor Sang. If at all you think you've been running this county in a good way, if at all you've been leading Nandi County in a constitutional way, why are you running around sponsoring youth? Why are you buying jembe sticks for our youth? Why are you misusing boda boda associations, which has been brought together to form associations and groups so that they get organized and fend for their lives peacefully and rightfully?
We had established an ad hoc committee pursuant to Standing Order 195. That committee was to conclude its exercise by 21st October 2024, but because of the many documents and many personnel that they felt were persons of interest, they had requested for more time, so we extended that particular period to 8th of November 2024. It is true that as of 8th November 2024 at around 3:30 p.m., they were able to submit the report to the County Assembly, which was duly received by the Honorable Clerk. And today we had a house business meeting where we were able to schedule business for this week. And among the businesses that were scheduled for this week, one was the tabling of the ad hoc report, which was tabled today this afternoon. And also a notice of motion was issued where the honorable member from Kapsabet, the mover of the motion, indicated that he'll be moving a motion tomorrow at 9:30 a.m. Wish to inform the members of the Fourth Estate and the public at large that as the Speaker of the County Assembly of Nandi, I have not received in my office any notice, or rather any notice pursuant to our standing orders, pursuant to the Constitution, that is Article 181, and also Section 33 of the County Governments Act. And therefore, as we speak, we've not received any motion from any member or any other person concerned. So there's nothing to do with the impeachment of His Excellency the Governor.
Labda kuna swali? I think it's all.
Tulikuwa tumepata notification from the members of the public that they intend to demonstrate tomorrow tarehe 13 mpaka tarehe 14. Wanasema wanakuja kusikiza.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo ni baadhi ya malalamishi ya wananchi kutoka pale Nandi County ambao wanaona ya kwamba Gavana Stephen Sang ameshindwa na kazi, na kwa hivyo yeye na wenzake wanastahili kufurushwa na Nandi County iweze kutafuta viongozi wengine ambao watakuja kuwafanyia wananchi kazi. Sasa hivi ni miaka 2 ndani ya uongozi wa Gavana Stephen Sang, lakini hakuna jambo lolote ambalo wameona limeweza kufanywa na huyu Gavana Stephen Sang akiwa na maminista wake, akiwa na wale macounty commissioner. Chenye wameona tu ni mambo ya corruption. Yaani badala wafanyie wananchi maendeleo, wao wanaendelea kukula zile pesa za wananchi, wao wanaendelea kujinufaisha na zile fedha ambazo zingekuja kufanyia mwananchi kazi. Na kwa hivyo ndio manake siku ya leo nimekwambia mtazamaji wangu kutakuwa na maandamano makubwa ya amani pale Nandi County, maandamano ambayo yatakuwa yanaongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Hapo awali Seneta Samson Cherargei alikuwa amewaomba maofisa wa usalama wasijaribu kutumia nguvu ama kuwafurusha hawa vijana wa Gen Z ambao watakuwa wanafanya maandamano kwa njia ambayo ni ya amani. Na mtazamaji, hebu acha maoni hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo gavana wa Nandi County Stephen Sang atakuwa anafurushwa siku ya leo. Je, unaona ni kweli anastahili kufurushwa Ama huenda kufurushwa kwake kumechangiwa na tofauti za kisiasa. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.